Wakati mwingine mtoto akirejeshwa kwa ada ya shilingi 2000, mzazi hufunga kanga kiunoni kumwendea ustadhi.
Na maneno makali, huyu ustadhi anapenda sana hela.
Napenda sana pesa, lakini Qur'ani sasa maneno ya Mungu yanauzwa. Unaona hilo ka? Tuwakumbushe wafuatiliaji, nami pia nikumbushe nafsi ya kwangu. Qur'ani haiuzwi. Qur'ani pia inauzwa. Haiuzwi kwa maana ni maneno ya Mungu kama unavyotaraji. Inauzwa kwa maana huyu ustadhi alipinda nyakati yake yeye kuchukua taaluma. Leo uliomweka chini kwamba nisomeshe mwanangu, tambua hii ni ajira. Maadama ni ajira, wewe umeshakwenda studio, umeuza biashara zako, umerudi nyumbani. Kuna siku moja ulishachukua alau matunda, leo ustadhi kasage juisi unywe na familia yako? Jibu ni hapana. Lakini ndio ustadhi yule ambaye umemwachia mtoto wako, amnyooshe kimaadili, asemezane na moyo wake, au finye finye mfumo wa tabia yake uje katika mfumo ulio bora. Huyu tunatarajia alipwe nini, ale nini? Ile 2000 ilipo, usipolipa hili ni deni na ni dhulma, unatakiwa kwenda kuilipa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo basi, waman, turudi hapa katika msingi wa majambo. Waman a'radha an dhikri, mwenye kuipuuza hii Qur'an. Rudisha leo, mtoto amechapwa kwa kutohifadhi Qur'an, mzazi anakwenda kushtaki serikali za mitaa na hiyo kesi mpaka mahakamani. Lakini ndio mtoto yule yule akiwa shuleni anachapwa tena kwa timu ya walimu, kila mwalimu bakora mbili mbili mbili, na mzazi wakati mwingine unaagiza piga nibakishie hayo masikio tu. Lakini katika Qur'ani amechapwa bakora moja kwa ajili ya kuhifadhi kitabu cha Allah. Mzazi unakwenda kugombana, uchungu wa mtoto huyu ni ujuae ni mie sio weye. Waman a'radha an dhikri, ishi katika hili eneo. Kwa hiyo basi hili unalolifanya mzazi mlezi ni thamani ya Qur'ani umeishusha na umeipuuza Qur'ani. Lakini basi tumalize maudhui hii kwa kusema maeneo yafuatayo. Zala al-Qur'ana ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-amin Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam.
Alayhi wasallam.
Mtangazaji, tukushukuru kwa swali zuri.
Naam.
Yote kwa yote ni kuto kutambua thamani ya Qur'ani. Imeshuka na imekuwa kama jambo lisilo maana ila hali lina maana. Lakini kiuhalisia hasa ni kuto kufahamu na kuto kujua na kuto kuheshimu ile thamani ya Qur'ani. Lau tungeheshimu tungeishi katika maeneo kadha wa kadha kuhusu Qur'ani. Kwa mfano, hii Qur'ani ni kitabu
Kisichokuwa na shaka ndani yake.
ndani yake la raiba fi hudan taban.
Fi hudan lilmuttaqin.
Sasa kwa kulitazama hili ingekuwa ni nafasi ya kwanza sisi kuheshimu kitu kinachoitwa Qur'ani. Lakini pili, hudan linnasi, hii Qur'ani ni mwongozo kwa watu, kuanzia mimi ninayesema, wewe mtangazaji na wale ambao wanaendelea kutufuatilia, ndio watu wenyewe.
Sasa na wengine ambao wanaangalia ama kufuatilia
Lakini lau pia tungetaka kushika hii, tungekuwa katika engo ya tatu, kwamba hii Qur'ani ndio dira yetu. Tunaogopa kusema kuwa ni katiba. Qur'ani sio katiba, lakini hii Qur'ani ndiyo dira ya maisha yetu. Kwa mukhtasar, ukitaka kucheka, ukitaka chochote, rudi katika Qur'ani,
Qur'an, kwa sababu ndio inayoongoza kila hatua.
kila hatua
Ukitaka kufanya hivi fanya hivi, ukitaka kufanya hivi fanya hivi.
al-khasir. Lakini basi pia kwa kuendelea kushabihisha ile eneo, tunayo nukta ya tatu kwa mujibu wa swali lako unaloliuliza. Nukta ya tatu ni ikumbushe nafsi ya kwangu na zetu sote kwa pamoja. Lau hii Qur'an tutaiheshimu, itatupa hadhira kubwa hapa duniani na akhera tuliko. Preview upande wa pili, lau tutaidharau hii Qur'ani pia itatudondosha vibaya sana hapa tuliko na kule tuendako. Kwa kumaliza kujibu swali husika ambalo umeliuliza, kwa nini thamani ya Qur'ani haionekani katika jamii tulizonazo, niwakumbushe wale ambao hawataki kuiheshimu Qur'ani, lakini pia wakati unajikumbusha na mimi mwenyewe.
Thamani.
Subhanahu wa Ta'ala mwenye Qur'ani yake anatuambia baada bismillahir rahmanir rahim, waman a'rada an dhikri, waman, na yule ambaye a'rada an dhikri, atakayepuuza dhikri. Dhikri ni nini? Hii Qur'ani ina majina 20. Ina jina Qur'ani, ina jina dhikri, ina jina at-tanzil, ina jina al-furqani, ina jina ar-rahma na majina mengine. Sasa waman, na yule ambaye a'rada an dhikri, atakayepuuza hii Qur'ani ambayo imeitwa kwa jina gani? Dhikri. Subhanahu wa ta'ala akasema fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyo atakuwa na maisha ya shida sana, kuonyesha hapa tuliko na kule tuendako. Atakuwa na maisha ya shida mno. Hemu hapa tupige mstari.
Waman a'radha an dhikri, yule mwenye kuipuuza hii Qur'an. Kwa swali husika leo, turudi katika maisha yetu, mimi nawe na wanaotutizama, tunaendesha maisha kwa mujibu wa Qur'ani, kuanzia kula yetu, kununua kwetu, kuhamiriana kwetu sisi, namna tunavyoishi katika jamii zetu. Lakini basi waman a'radha an dhikri, yule mwenye kuipuuza Qur'ani ndio yule mfuatiliaji, ndio mimi ninayezungumza, ndio huyu msikilizaji. Wakati fulani tunapita katika maeneo fulani, ukurasa wa Qur'ani umedondoka na anaupita kama ulivyo.
Tayib.
Rudi katika hii aya, waman a'radha an dhikri, rudi hapa. Lakini basi rudi tena, ndio mimi mzazi na ndio mimi mlezi. Hichi kipindi cha likizo tunachomaliza hii katika mwezi Juni kuingia Julai, kuanza kipindi cha masomo muhula wa pili, ndio sisi wazazi ambao tunaona school fees za wale watoto wetu katika ma school wanalipiwa za miaka miwili mbele, sometimes zinalipiwa ada ndefu.
Tayib.
Lakini basi mwaka una mwaka ujao mzazi manake anawahi kabisa, tena kwa mamilioni ya fedha.
Mwaka huu na mwaka ujao.
Lakini basi rudi kwa mzazi na mlezi huyu kwa upande wa madrasa ambaye ada ni shilingi 2000 tu, mara nyingine hailipwi, zinalimbikizwa mpaka nafikia deni 100,000, mara nyingine 200,000 kwa thamani ya shilingi 2,000 mbili.
Ndi thamani ya shilingi 2000. Hivi ndivyo ambavyo tumekianza kipindi chetu thamani ya Qur'an. Yawezekana ukashangaa kidogo, kwa nini tunasema Qur'an haithaminiki ama thamani ya Qur'an? Maalim Kaisi hapa ameanza vizuri kulizungumzia jambo hili. Kwa na wewe unatakiwa sasa, tafadhali hii video hebu usiipeleke spidi, nenda nayo taratibu, nenda nayo taratibu. Sikiliza hiki ambacho leo ni somo kubwa kwako na kwangu. Tunapita kweli, tunaona Qur'an ukurasa ama kipande aidha cha msahafu ama kipande cha juzuu kiko chini, tena kama vile ukioni. Subhanallah, mitihani thamani ya Qur'an. Usifikirie Qur'an ni mwezi wa Ramadhani peke yake, lakini Qur'an ni mwongozo kwa kila kitu unachotaka kukifanya. Shilingi 2000 ambayo ni ada ya mtoto mwanafunzi wa madrasa, ndio ulifikia hapa.
Sasa ukitizama 2000, wakati mwingine mzazi, sio wakati mwingine, na ndivyo ilivyo, hazitoki kwa nyakati, na huenda mzazi asipewe kabisa kumpa mtoto wake kwenda kufanya malipo kwa ustadhi. Na wakati mwingine mtoto akirejeshwa kwa ada ya shilingi 2000, mzazi hufunga kanga kiunoni kumwendea ustadhi.
Na maneno makali, ustadhi anapenda sana hela.
Napenda sana pesa, lakini Qur'ani sasa maneno ya Mungu yanauzwa. Unaona hilo ka? Tuwakumbushe wafuatiliaji, nami pia nikumbushe nafsi ya kwangu, Qur'ani haiuzwi. Qur'ani pia inauzwa. Haiuzwi kwa maana ni maneno ya Mungu kama unavyotaraji. Inauzwa kwa maana huyu ustadhi alipinda nyakati yake yeye kuchukua taaluma. Leo uliomweka chini kwamba nisomeshe mwanangu, tambua hii ni ajira. Maadama ni ajira, wewe umeshakwenda studio, umeuza biashara zako, umerudi nyumbani. Kuna siku moja ulishachukua alau matunda, leo ustadhi kasage juisi unywe na familia yako? Jibu ni hapana. Lakini ndio ustadhi yule ambaye umemwachia mtoto wako amnyooshe kimaadili, asemezane na moyo wake, au finye finye mfumo wa tabia yake uje katika mfumo ulio bora. Huyu tunatarajia alipwe nini, ale nini? Ile 2000 ilipo, usipolipa hili ni deni na ni dhulma, unatakiwa kwenda kuilipa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo basi, waman, turudi hapa katika msingi wa majambo, waman a'radha an dhikri, mwenye kuipuuza hii Qur'an. Rudisha leo, mtoto amechapwa kwa kutohifadhi Qur'an, mzazi anakwenda kushtaki serikali za mitaa na hiyo kesi mpaka mahakamani. Lakini ndio mtoto yule yule akiwa shuleni anachapwa tena kwa timu ya walimu, kila mwalimu bakora mbili mbili mbili, na mzazi wakati mwingine unaagiza piga nibakishie hayo masikio tu. Lakini katika Qur'ani amechapwa bakora moja kwa ajili ya kuhifadhi kitabu cha Allah. Mzazi unakwenda kugombana, uchungu wa mtoto huyu ni ujuae ni mie sio weye. Waman a'radha an dhikri, ishi katika hili eneo. Kwa hiyo basi hili unalolifanya mzazi mlezi ni thamani ya Qur'ani, umeishusha na umeipuuza Qur'ani. Lakini basi tumalize maudhui hii kwa kusema maeneo yafuatayo. Qur'ani wakati mwingine juzuu na mashaf huwekwa juu ya kitanda. Wakati inawekwa juu ya kitanda na chujio la nazi huwekwa pale. Waman a'radha, ishi na hiyo aya. Wakati mwingine Qur'ani inasomwa, mfuatiliaji, tunapenda kuikumbusha nafsi ya kwangu na za kwetu, maongezi yetu pia yanaendelea. Ni bora tunyute ile Qur'ani kwa kuizuia kwanza, ili ya kwetu yeshe,
Tufanye maongezi yetu, tukimaliza twende kwenye Qur'an.
tutaendelea Qur'ani. Aidha tusikilize kwanza Qur'ani, Kisha mazungumzo yetu. Qur'ani inasemezana na sisi tunasemezana. Rudi katika aya wa man a'rada an dhikri, yule mwenye kuipuuza hii Qur'ani. Kwa basi hii maudhui wakati inaendelea, nikumbushe tena nafsi ya kwangu na zenu kwa pamoja kwa kusema Qur'ani hujjatul lak, innal qur'ana hujjatul lak au alaika, hakika ya Qur'ani ni hoja kwako ya kukutetea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ja'alna minhum, au alaika, au Qur'ani tu ushahidi mbaya kwamba huyu fulani hakunipenda na hakushikamana na mimi. Nukta mbili za kumaliza mada yetu. Ama nukta ya kwanza katika hizi mbili, yote kwa yote haya, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ihesabu nafsi ya kwako yangu kabla ya hadi ya kuhesabiwa. Unaishije na Qur'ani? Maisha yako unaendeshaje kwa mujibu wa Qur'ani? Ni kweli wewe unawapenda walimu wa Qur'ani au unawapenda walimu wa sekula? La, unawapenda wale walimu wa school? Tukuulize swali, iko siku fulani alikufa tukamchukua mwalimu wa mathematics kuja kuosha maiti yetu? Hili ni swala, hili ni swali.
Hapana, mimi nakataa. Hapana,
Lakini je, iko siku tulimchukua mwalimu labda wa science, geography, na labda vile physics na civics kuja kutuongozea namna mzuri ya pale mtaani kwetu katika maadili ya kidini? Jibu ni hapana.
hapana.
Kwa hiyo basi Qur'ani kwetu sisi ni dira, Qur'ani kwetu ni mwongozo sahihi. Sasa waman, na yule mwenye ambaye, yule ambaye a'radha an dhikri, atakayeipuuza Qur'ani. Hii simu inaita wakati mwingine inaita Qur'ani. We mwana mkubwa unaifinya ile simu kwa kumsikiliza aliyekupigia. Waman a'radha an dhikri, yule mwenye kuipuuza hii Qur'ani, manake umepuuza maneno ya Mungu. Tafsiri fupi, Qur'ani isiwe mwito wa simu yako wala ya kwangu. Wakati mwingine umesahau, umeingia msalani, Qur'ani inasoma wapi? Msalani. Waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Lakini basi hii Qur'ani, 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 hata simu inapigwa ili kupata wimbo huu. Wimbo maana yake ni nini? Qur'ani. Nikumbushe jamii, waman, na yule ambaye a'radha an dhikri, mwenye kuipuuza hii Qur'ani. Ama nukta ya mwisho, huu mwezi tunaona shule siku chache sana zinafunguliwa.
Tayeb,
Ndio mzazi ambaye amenunua begi la 20,000 kwa sababu ya mwanawe kwenda shuleni, tena kwa thamani kubwa ya pesa.
daftari, kaunta, buku,
Amehakiki kwamba ana kompasi mpya, ana pocket money yake ya matumizi ya kutosheleza, ana viatu vipya, ana kila kitu.
uniform mpya.
Lakini mtoto huyu huyu akisharudi school kwa sababu ya kwenda madrasa, ana kijirambo fulani dhaifu kilichochanika chanika, lile juzuu lenyewe limekunjamana kunjamana.
Subhanallah,
Huyu mtoto amevaa maguo ambayo hayajanyoshwa pasi, na yuko pekupeku, anakwenda zake wapi? Madrasa. Mzazi mlezi, waman a'radha an dhikri, yule mwenye kuipuuza hii Qur'ani, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyo ana maisha ya shida mno. Hata kama leo utaona life yako ni mzuri, one day hali itakuja kubadilika. Ni hapa na kule tuendako. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Neno langu la mwisho na neno lake Allah katika eneo hili anasema, fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Huyu mwenye mapuuzo ya sampuli hii atafufuliwa siku ya kiyama ilhali ni kipofu. Amekufa macho ni mazima, anafufuliwa haoni, ni kipofu kwa sababu ya kuipuuza Qur'ani. Qala, huyu mtu atafikia hadi ya kusema qala lima hasartani a'ma, ya Rabbi, vipi unanifufua mimi kipofu wakad kuntu basira, ilhali mimi nilikuwa naona katika maisha yangu. Subhanahu wa ta'ala atamjibu na atawajibu watu wa sampuli hii, anaambia ndivyo hivyo sisi, atatka ayatuna wanasitaha, tulikuletea aya zetu ukazisahau ukazipuuza, na sisi leo tunakufufua hali hiyo ikiwa kwako ni sehemu ya adhabu. Kwa hivyo insha Allah Taala, mada hii tuifungue kwa sehemu ya kwanza, thamani ya Qur'ani na maisha yetu tulionayo. Lakini tizama katika kurithishana, baba yetu kafa, watu wanasema sisi tunagawana, haturithishani. Kugawana tafsiri yake ni nini? Tunapinga Qur'ani, tunaishi tunavyotaka sisi.
hatuishi inavyotaka Qur'an.
Abadan. Watu leo wanapatanishwa, wanaambia itaki la mche Mungu. Qur'ani inasema, ambia hicho Qur'ani, hadithi leo hatuna haja nazo. Hapa ashuke mtume, ashuke nani? Hapa leo hakuna mswali mtume. Rudi katika Qur'ani. Qur'ani ndio kila kitu chetu, Qur'ani ndio dira yetu. Kwa kufikia hapa insha Allahu Taala.
Qur'ani ndiyo dira yetu, Qur'an ndio mwongozo wetu. Na nikinukuu kauli ya Mufti kabla sijafunga kipindi, tujitambue, tubadilike na tuache mazoea. Wazazi tuiheshimu Qur'an, wazazi tuwe pamoja na Qur'an, kwa sababu Quran ndio mwongozo. Hiki ni kipindi ambacho tutakuwa tunakipata kila wiki kutokea hapa. Nakaribia kufunga kipindi hapa, naona mwalimu anataka kumalizia la mwisho nao.
Ama la kumalizia tu ni kusema Abul Qasim Muhammad, kiongozi wetu wa umma, tabibu, manake ndio daktari wa nyoyo zetu. An-Nabii sallallahu alayhi wasallama, kuonyesha hii thamani ya Qur'an, amewahi kutuambia maneno mengi katika hadithi. Tunukuu baadhi ya hadithi. Anaagiza kwa kusema iqra'ul Qur'ana, kuweni na tabia ya kuisoma Qur'ani. Hii inaagizwa mimi, inaagizwa wewe, anaagizwa mtu mwingine. Desturi, kanuni zenu na formula zenu, kuweni na utaratibu wa kuisoma Qur'ani mara kwa mara. Ikibidi Qur'ani manake eka nyakati ndefu kuliko Facebook, kuliko WhatsApp, kuliko Twitter, kuliko YouTube, kuliko TikTok. Qur'ani asubuhi, mchana, jioni. Iwe ndio utaratibu wetu sisi na familia zetu na malezi yetu kwa ujumla. Sasa iqra'ul Qur'ana, kuwe na tabia ya kuisoma soma soma Qur'ani mara kwa mara. Lima, kwa nini? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, fa innahu, hakika hiyo Qur'ani, yaati yaumal qiyama, hii Qur'ani itakuja sasa ile siku ya Kiyama, shafi'an li ashabihi, iwaombee wale wapenzi wake. Ifikia wakati tujifakhiri kwa kusema nahnu ahlul Qur'ana, sisi ni watu wa Qur'ani. Kuhukumiana kwetu dira iwe Qur'ani, kumaliza kwetu magomvi Qur'ani, kulea kwetu Qur'ani, ulinzi wa biashara zetu na maisha yetu Qur'ani. Tukiwa hivi itakuwa ahlul Qur'ana, na Qur'ani itakuja kutuombea siku ambayo hakuna muombezi. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi, manake wa akhihi, hali iko hivyo. Sasa kwa kulitazama ile Qur'ani itakuja kuwa uombezi siku ya Kiyama. Mimi nawe tuombewe na Qur'ani baada ya sisi kuipenda Qur'ani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, neno langu la mwisho, akamaliza kwa kusema maelekezo yafuatayo: yu'ti yaumal qiyama, itakuja Qur'ani au italetwa Qur'ani. Yu'ti yaumal qiyama bil Qur'ani, italetwa hii Qur'ani siku ya Kiyama. Wa ahlihi alladhina kanu, na wale watu wake ambao ya'maluna fi dunya au ya'maluna bihi fi dunya, ilikuwa wanaifuata na kuifanyia kazi katika dunia. Lakini Qur'ani hii taqaddamuhu suratul Baqara wa Al Imrana, itatanguliwa na suratul Baqara mbele, Al Imrana nyuma. Huyu mpenzi wa Qur'ani katikati, kuonyesha zile ahwali za yaum alqiyama. Huyu amenusulika kwa ngao ngapi? Mbili. Ya kwanza Al-Baqara, ya pili Al Imrana. Wewe uwe na basic zako mbili, ambaye Al-Baqara na hii Al Imran. Sasa tuipende sana Qur'ani ili ikatutetee, tuipende sana Qur'ani na tushikamane nayo ili kwetu ikawe ngao. Je, leo ulishasoma Qur'ani?
Swali ndio hilo.
Swali ndilo hili.
Nikushukuru.
Shukran.
Mtazamaji, basi endelea kufuatilia ikiwa tumeanza hivi siku ya kwanza, basi wiki ijayo wakati kama huu utapata tena darasa jingine. Usahau kusubscribe, like, share ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zote hizi, darasa lililotosha.
Maalim Kais TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.